Wana Mitito Media, leo hii tumebahatika kuhudhuria mchuano mmoja ambao imeandaliwa na Mheshimiwa Jonah katika Jonah Foundation ambayo inafanyika katika chuo ya mafunzo ya Kipkabus TTI. Hebu tupate kuzungumza naye tujue ana mipango gani kwa foundation hii ambayo ameweza kuanzisha.
Basi asante sana kwa majina, naitwa Jonah Lagat. Mimi ndio the founder ya Jonah Lagat Foundation ambaye tulianza hivi majuzi. Tukaanzia upande wa ku nurture talent ya watoto. So hii Jonah Lagat Foundation tulianza kwa minajili ya wanafunzi ambaye ni under 15 ili tuwa support kwa sababu this holiday ni ndefu sana kwa watoto wetu, na niliona ya kwamba ili tuwasaidie wasipotee pale kijiji, tuanze tournament ambaye tutawazawadi vitu mingi. Tunajua wiki ijayo ni back to school edition, tukanunua vile vitabu, kalamu na vitu za shule ili to make sure kwamba wakirudi shule watakuwa na vitabu na wataenda kusoma. Nia kubwa ya kuanzisha hii tournament ni kushika hawa watoto na kunurture talanta yao, kwa sababu niliketi chini nikaona kwamba sisi wengine maybe kwa Uasin Gishu mzima ama Ainabkoi tulikosa support kwa kunurture talanta. Maybe wengine wetu wangekuwa wanachezea inji za nje. Kwa sababu hatukupata hiyo nafasi, nikaona ni vyema niite marafiki zangu ambayo umewaona wako hapa nyuma, ili tuite na tuongee pamoja jinsi tutakaposhika hao vijana, na tukaona kwamba hii Jonah Foundation ni kitu ambayo itaendelea, na kwa hakika itaendelea, si ya kwanza hii ni tu ni bali ni first edition. Tutakuwa na second hata na fifth edition ili to make sure that tutakuwa tunashika hao watoto. Lengo letu kubwa ama lengo la Jonah Foundation ni kushika mashule watoto ambaye ni under 15, kuwa support kielimu, kuwa support kuwanunulia uniform ya maybe tutatafuta sponsors kidogo ili watusaidie, tutanunua mpaka hata viatu. Mungu akipenda tutaenda tukinunulia maviatu kwa sababu tunajua changamoto zenye ziko shule zetu ni mingi sana. Kuna watoto wanaenda shule bila viatu, kuna wengine labda hawana karo. Maybe foundation in future tutakuwa tunaona hawa watoto kutoka humble background na tutawapea support kwa hii Jonah Foundation.
Pengine ningeuliza tu kwa niaba ya mtazamaji, Jonah, mtu anapoanzisha kitu mara nyingi huwa anakumbwa na changamoto chungu nzima. Wewe kama Jonah Foundation, ndio foundation hii ifike mahali hapa kama mtu binafsi?
Kama unavyojua changamoto ya kwanza ambaye nilipitia maybe kutafuta pesa ya kununua zawadi za watoto wadogo kwa sababu ulikuwa unaenda kutafuta marafiki wengine wanasema tumefinyika, na maybe kwa upande yangu sikuwa na hiyo uwezo, lakini nashukuru pia marafiki ambayo waliingia kati na wakanisaidia. Lengo kitu ambaye nilipitia changamoto kubwa ni maneno ya maybe pesa ili kununua hizo vitu ambayo tutawasawadi ya watoto.
Na pengine mwisho ningependa kuuliza tu ndio ufike hapa, ni watu gani ambao wamekuwa wafadhili wakubwa au sponsors kwa ili Jonah aweze kufika hapa siku ya leo?
Kitu ya kwanza ningependa kurudishia shukrani kuu shule ya Kipkabus Technical Training Institute ambaye wamehost tournament. Hawa ndio wali facilitate ama wali sponsor mahali pakubwa kwa hii foundation yangu.